Ambalo nilisema tutaendelea nalo na tutakwenda kwenye practical, tutakwenda kwenye utendaji. Umuhimu wa kukaa uweponi mwa Mungu. Tunapoishi kwenye maisha haya, tuwapo duniani, yako mambo ya muhimu sana tunapaswa kuyafahamu, na kuna vitu vya msingi ambavyo tunapaswa kuvijua ili tuweze kuufurahia wokovu. Wokovu sio mzigo na sio jambo la kumlemea mtu. Ni maisha halisi ya furaha na amani ndani ya Kristo Yesu. Ni maisha ya kufurahia. Lakini niseme hivi, pasipo uwepo wa Mungu katikati ya waabuduo, tunarudi kwenye tunahitaji traditions, kwenye ibada za kiutamaduni, ibada za mazoea na za kawaida kawaida. Lakini kutembea katika uwepo wa Mungu sio swala pia jepesi. Ni swala ambalo linamhitaji mhusika awe naita sijui committed. Committed maana yake ni kufanya nini Kiswahili kizuri? Okay, nitarekebisha msamiati. Awe ni mtu aliyemaanisha kwa kile anachokitafuta. Kukaa uweponi mwa Bwana inapendeza kama nini. Waimbaji mnajua kuigiza pambio za watu na nyimbo za watu nyingi sana. Kuna wimbo mmoja aliimba Sedekia, mpaka leo sioni watu wakiuigiza wala kuigiza. Aliimba Bwana Mungu,
Ninakuja mbele zako,
Eh? Nimekuja mbele zako. Akaendelea
ninakuja
kusemezana na wewe. Akasema mahali hapa ni pazuri kama nini, uwepo wako umenizingira. Waulize waimbaji kama wamewahi kuigiza hiyo kitu. Muda pambio nyingi wanaigiza. Nyimbo za kuabudu ziko nyingi sana. Watu wanaimba na kuning'iniza vishingo na kurembua kwingi tu na kuigiza kwingi. Lakini nikwambie, hakuna mtu anayeweza kuigiza uwepo wa Mungu. Hakuna. Kwa sababu uwepo wa Mungu unaposhuka mahali, hatuhitaji kuambiwa yupo, hatuhitaji kusikia yupo. Tunaona utendaji wake, tunaona nguvu zake, tunaona udhihirisho wake. Hata wasioamini wanajua hapa Mungu yupo, matendo yake yataonekana. Wenye dhambi watakimbilia toba, wenye shida wataziacha shida zao, watu watatamani kukutana na Mungu wao. Ndio maana nimesema ibada ambazo Mungu hayupo sizitaki na sitakuwa nazo, na nitapambana mpaka nione Mungu atendaye yupo nyumbani mwake, yupo hekaluni, anazitenda kazi zake. Hatuhitaji kutembea kwa mazoea. Na wahubiri nisikilizeni, tusihubiri mazoea, tumtafute Bwana. Maandiko yanasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni yupo, mtakeni Bwana na nguvu zake, ndipo mema yatakapoachilia. Watu wanaingia kanisani wanatoka na huzuni. Hapana, uweponi mwa Bwana tunatua huzuni, tunabeba furaha. Na maandiko yanasema the joy of the Lord, furaha ya Bwana ndiyo nguvu zetu. Kuna vitu tunataka, unajua uweponi mwa Bwana tunapambana na kitu kimoja.
Tunaondoka mwilini tunakwenda rohoni. Katika Kutoka tulisoma last Sunday, tulisoma hivi, Mungu akamwambia Musa, njoo huku kwangu ukae huko. Musa akaondoka katikati ya watu, akawacha ndugu zake, akaacha mke wake, akaacha watoto wake, akaenda mbele za Bwana. Mbele za Bwana hatuhitaji escort, hatuhitaji mtu. Ndio maana tunamhitaji Yesu peke yake. Tunapokwenda uweponi mwa Bwana, sihitaji mtu anisindikize, sihitaji kitu chochote kile. Oh, namtaka Bwana peke yake, nataka kutoa mizigo peke yake. Kama wengine nisikilize, hawawezi kuingia uweponi mwa Bwana kwa sababu kila akisogea amebeba mtu moyoni, amebeba mtuhumiwa wake moyoni, amebeba yule aliyemuumiza, amebeba matatizo, amebeba huzuni, amebeba mashaka, amebeba kutokuamini, amebeba shida. Uweponi mwa Bwana tunatupa kila kitu, tunaachilia kila kitu, tunamtaka Bwana peke yake. Haleluya! Ingia na kuishi uweponi mwa Bwana si kitu chepesi sana, kinahitaji ni process, ni mchakato. Na yako mambo, ziko tabia, tusipoziacha hatuwezi tukaingia uweponi mwa Bwana, hatuwezi tukamwona Bwana na nguvu zake. Nawafundisha haya, kila anayesimama madhabahuni muwe makini. Narudia tena, mwambie mwenzako, kanisa hili ni training tupu. Kama ni mchungaji, kama ni kiongozi, nikisimama mahali hapa nijue watu wanachotaka si mazoea yangu, si uzoefu wangu, si vile ninavyovijua, wanamtaka Mungu. Kanisani sio mahali pa kukumbukia disco, sio mahali pa kukumbukia staili tulizokuwa nazo, ni mahali pa kujifurahisha mbele za Bwana, ni mahali pa kukutana na Bwana atoae majibu, ni mahali pa kutoa mizigo, ni mahali pa faraja, ni mahali pa matumaini, ni mahali pa kuinua watu. Kama una matatizo yako usituletee kanisani, tunamtaka Yesu. Kama umegombana na mtu wako huko, malizaneni naye ndipo usimame madhabahuni. Kama huwezi kusamehe, usisimame madhabahuni. Kama huwezi dhambi imekushinda, usisimame madhabahuni, kwa sababu unajiletea laana. Kwenye uwepo wa Bwana kuna utakatifu wote, kuna uungu wa Mungu ndani, yani ndani ya kanisa, ndani ya uwepo wa Bwana dhambi zimeachwa, utakatifu ndio unaotawala. Watu shauku yao ni kutaka kukutana na Baba yao wa mbinguni, ni kutaka kuburudika kwa utukufu wa Bwana. Hapo tunasahau kila kitu, tunasahau matatizo, tunasahau kwamba tulikuja hatuna madeni, tunasahau kwamba tulikuja tunadaiwa, tunasahau tulikuja na magonjwa. Tunaona uzima ndani ya Yesu Kristo, tunaona fursa za Yesu Kristo, tunaona utimilifu wa Mungu. Hicho ndicho tunachokitaka. Tunapoingia kanisani tunataka tuone the fulfillment of the promises. Tunataka tuone utimilifu wa ahadi za Mungu, na Mungu hutimiza ahadi zake ndani ya uwepo wake. Kwa sababu hiyo ukisimama, mnanisikia? Tunasema mbona pastor ni mkali? Sio mkali, ninakuchonga uchongeke, ufai kwa matumizi ya kiroho. Ninaposimama hapa mimi mchungaji, wagonjwa wanasubiri pastor atasema nini kwa habari ya udhaifu wao. Waliolemewa na mizigo wanasubiri pastor na neno gani mchana wa leo la kuniinua. Pastor, Mungu amesema nini na yeye? Alafu uje unipigie story hapa. Uje uniletee maswala ya madogo kuinama huko. Uje utuletee migogoro yako na familia yako. Cheki mwenzako mwambie, kanisani sio mahali pa kuja na migogoro, ni mahali pa waliotua migogoro. Sio mahali pa kuja na masimango, Kama una mtu wako wa kumsimanga, hapa sio mahali pake. Hapa ni mahali pa kuja na kumsimanga shetani peke yake. Hey. Ni mahali pa kumsema shetani, si kumsema mtu. Ni mahali pa kumuinua Kristo, si kuinua mtu. Ni mahali pa kumtaka Mungu, si kumtaka mtu. Ukija na desturi uweponi mwa Bwana hutafanikiwa. Bwana Yesu, whoever you give attention will give you also direction. Whoever, yeyote yule ambaye unamsikiliza kwa makini, umempa nafasi kumsikiliza, uwe na uhakika atakupa pia na direction na mwelekeo. Whoever you give attention will give you direction. Mithali 1:33 anasema hivi, na kila anisikilizaye atakaa salama, atatulia, hataogopa wakati wa mabaya. Ukimpa Yesu usikivu wako, atakupa mwelekeo wa maisha yako. Narudia. Ukimpa Yesu usikivu, ukimsikiliza, atakupa mwelekeo wa maisha yako. Angalia, usiruhusu unapotaka kwenda uweponi mwa Bwana, usiruhusu hofu ikusimamishe, ikuzuie kwenda uweponi mwa Bwana. Inua imani yako siku zote, iwe juu ya hofu. Inua tumaini lako lizidi mashaka yako. Inua tumaini lako lizidi mashaka adui anayoinua mbele yako. Utaingia uweponi mwa Bwana. Uwe msikivu, mpe Bwana nafasi akuongoze. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukija ukitaka kuingia uweponi mwa Bwana, angalia, badilisha vita vyako kutoka mwilini kwenda rohoni. Badilisha mfumo wa vita vyako, the way you fight against the enemy. Ubadilishe namna unavyopigana vita vyako katika mwili, vipeleke katika roho. Mungu utamuona akikupigania na utauona uwepo wake. Wakorintho wa pili mlango ule wa 5. Bwana asifiwe. Wakorintho wa pili mlango ule wa 5 mstari ule wa kwanza na kuendelea kidogo pale. Bwana asifiwe. Wakorintho, naomba mtu mmoja anisomee pale haraka haraka, ambaye yuko sharp. Tunapigishana kwata nyingi sana na maelezo mengi. Ingia uweponi, ingia uweponi, si ndio? Tukutana na wale waimbaji ambao tunaita ni programmed, wale ambao kazi yao yani wanajua wahamasishaji. Okay, nimepata jina zuri, wahamasishaji. Utasikia ingia uweponi mwa Bwana, zama zama. Hivi kama maji yako hapa chini hapa, unanizamishaje? Ulishawahi kuzama kwenye kikombe? Eh? Kwenye sinia umeshawahi kuambiwa zama? Eh? Zama! Alafu mwingine ndio anakushambulia. Unatizama nini? Mtizame Yesu. Hamuoni, anakuona wewe. Mtizame Yesu. Anatizama Yesu mwenyewe hamuelewi. Zama! Nazama vipi mwenzangu? Si hamna cha kunizamisha. Nini kinachotakiwa kitokee? Nisikilize dakika mbili. Tunapotaka kuingia uweponi mwa Bwana, vita vyetu si juu ya damu na nyama, sio vya kimwili. Uweponi mwa Bwana ni wapi? Mungu, Biblia inasema Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa Kumwabudu katika roho na kweli. Mungu anapatikana wapi? Kwenye ulimwengu wa roho. Kwa kuwa yeye mwenyewe ni roho. Na mwanadamu akiwa kwenye mwili, ili ampate Mungu, aingie uweponi mwa Bwana, lazima atoke mwilini aende rohoni. Kama watu wako mwilini wanawaza vitumbua, mabumuda, chips, wanawaza mambo ya mwilini, wamekamatwa na mambo ya mwilini, huwezi ukawaambia waingie uweponi mwa Bwana, wataingia kwenye uwepo wa mandazi. Hamjaona tunaambia waombe. Mama mmoja namkumbuka kwa sababu nilikaa naye wakati fulani, anaomba, tuombe, akaanza, Mungu bariki viazi. Alikuwa Msukuma, akakumbuka matogolo, si matogolo, si kakumbuka maviazi aliyopika nyuma, tukajua kwamba kumbe bariki na vile viazi. Lakini alikuwa kwenye ibada, kumbe akili zake ziko kwenye viazi. Siku moja tukaingia kwenye mkesha, tunaomba kwa jina la Yesu. Jamaa tumepiga naye magoti, tunadhania yuko uweponi, akaanza toka Yesu, toka Yesu, toka Yesu. Tunaomba, tunadhania mtu mwenzetu yuko kwenye maombi, anamtoa Yesu, ondoka kwa Yesu, ondoka, toka Yesu, toka Yesu. Hehe. Tukamsema ndugu, uko wapi? Alikuwa kwenye maombi anamtoa Yesu. Amevamiwa ufahamu, akili zake hazipo. Ndio maana nisikilizeni, ukizidiwa na usingizi usiombe, utatukana. Narudia. Uko hoi, wanakwambia omba, utatukana, utaongea vitu vya ajabu ajabu. Tunamwendea Mungu tukiwa na akili timamu, tunajua tunachokisema, tunapangilia hoja. Kamata mtu mtikise, mwambie tengeneza hoja vizuri, acha kurupuka kukurupuka kurupuka tu. Come on, say amen. Hey. Kuna majamaa hapa hajui kujenga hoja. Tengeneza hoja, come on. Ukienda mbele za Mungu, jenga hoja kama mtu mwenye akili timamu. Ndio maana nimepiga marufuku kusikia tu asante Yesu, asante Yesu, asante nini? Acha utoto. Tikisa mtu mwambie acha utoto, jenga hoja za kiutu uzima. Mtu unamwambia omba, ni haleluya, haleluya nini? Utoto. Tunataka tuone uwepo wa Mungu. Haleluya, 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 raba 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 nini? Tulia, jenga hoja. Tusiigize kunena kwa lugha kama nguvu haipo ndani yetu. Tusiigize uwepo wa Mungu kama tuwakavu. Uwepo wa Bwana ukitokea, tunaanza. Mungu anasema na Paulo anaeleza, anasema maana, anasemaje? Maana nini? Maskani yetu ya wapi? Uwepo wa Bwana ukiwepo, wagonjwa si lazima waguswe na mchungaji. Nguvu ya Bwana inaweza ikatembea kwenye viti ikawainua watu, maana Mungu mwenyewe ndiye anayehudumia. Kama uwepo wa Bwana haupo, tutang'ang'ana. Nyosha mikono, shusha, inama, inuka. Na hiyo mnaibaka pale, tunainama, tunainuka mbele za ndugu. Ukiwa uweponi mwa Bwana ukiinama huinuki. Sema amen. Hebu piga makofi hata ya kinafiki nafiki tu angalau. Nataka nikwambie, tunapokuwepo uweponi mwa Bwana, tunainama, tunainuka mbele zako Bwana. Mtainama kimwili mwili. Mkiinama kwenye uwepo wa Bwana, mnaishia moja kwa moja, mpaka watu wanakuja kuinuka. Wewe sasa mnanitoa uweponi, mimi ninaziona mbingu. Ukijikuta ibada mnaanza mwanzo mwisho, jua bado mna search. Network haijakamata. Nafundisha nguvu ya uwepo wa Bwana. Umuhimu wa uwepo wa Bwana. Uwepo wa Bwana ukiwepo kwenye kanisa, hofu ya Mungu inakuwepo, nguvu za Mungu zinakuwepo. Hofu ikishatembea, Biblia inasema maana, namaliza, Biblia inasema kwenye Wakorintho, maana miili yetu ni hekalu la Bwana. Isaya anasema hivi, nitarudia siku ya Jumapili. Isaya anasema hivi, maana Mungu anasema mimi naketi mahali palipo juu, palipoinuka. Lakini akasema hivi, ni mahali gani nitakaponijengea duniani na mahali pa kupumzika kwangu duniani kukoje? Mimi sikai kwenye nyumba zilizojengwa kwa mikono ya wanadamu, kana kwamba nataka kitu kwanza. Nakaa na mtu mwenye moyo uliotubu na kunyenyekea. Anatafuta nini? Mungu anataka mahali pa kukaa ili uwepo wake uwepo pamoja nao. Anakaa wapi? Anasema anakaa kwenye moyo uliotubu na kunyenyekea. Lakini anasema hivi, miili yetu ni hekalu la Mungu. Kwa Mungu anakaa wapi? Mungu anataka kukaa wapi? Okay. Hoi. Mungu anapo duniani, Mungu akishuka anashukia wapi? Anashuka kwenye hili jengo. Hili tukiondoka hata wengine wanaweza wakaenda wakafanyia shughuli zao. Anakaa kwenye hekalu lake alilojenga kwa mikono yake mwenyewe, ambalo ni miili yetu. Miili yetu inaitwa maskani ya Maskani ya wapi? Wapi? Unajua sitaki kuhubiri, nataka mnielewe. Kwa Mungu anapotaka kuja duniani afanye makao, maskani yake ni wapi? Anasema miili yenu ni la nani? Na yeye anakaa. Kwa uwepo wa Mungu unatakiwa udhihirike kwenye nini? Mcheki mwenzako, umebeba nini? Umembeba Mungu. Kwa miili yetu inabeba uwepo wa Mungu. Mungu akitaka kutembelea wagonjwa anakuchukua, anabeba, naomba nimtembelee fulani, twende. Kwa makazi yake duniani ni miili yetu. Sasa anakuja kwangu, anataka kwenda kuponya, hawezi kuja hivi hivi, anaingia kwenye mwili, anakuja kwenye hekalu lake, anaambia Azza, twende, nataka kumponya dada fulani. Nambeba, tunafika, nikisema neno nakuwa mimi ni sauti yake kwa mtu huyu. Uwepo wa Mungu huyu anauona, sema namshukuru Mungu. Pastor, Mungu akubariki. Bwana ameniponya. Nilimbeba nikamleta kwako. Kwenye maskani yetu ya wapi? Ya duniani, ambayo ni miili yetu. Muwe na mnaiheshimu miili yenu. Ina hadhi. Mbona umekuwa pole? Miili yetu iwe na hadhi ya kubeba vitu vya kimungu. Mwisho, hii maskani ya hapa duniani, anasema kuna wakati inatakiwa ivuliwe, ivalishwe. Hii inaitwa the temporary temple of God. Ni makazi, ni maskani. Maskani ni makao, makao, maskani. Unakuta wale wahuni twende maskani, twende kwenye makazi yetu. Hii maskani inabeba utukufu wa Mungu. Uwepo wa Mungu, nataka nikwambie, hauji kwa kufumba macho, hauji kwa kuning'iniza shingo, shuka Bwana na uwezo na nguvu. Hizo ni mbwembwe. Mwambie mwenzako tuache mbwembwe, tutengeneze makazi, Mungu atembee. Uwepo wa Mungu unashuka, unaingia kwenye miili yetu. Halafu miili yetu inasemaje? Ina reflect. Kureflect kufanyaje? Sasa walimu ambao mnasoma physics, reflection. Miili yetu ina akisi, kuakisi ule utukufu wa Bwana. Musa alipokaa uweponi mwa Bwana, ile nguvu yake Mungu iliyokuwa ndani yake ikamvaa. Wakati anashua ana ile reflection ya kiungu. Uwepo wa Mungu tunatakiwa tuonyeshe Reflection, tuakisi uungu kwenye maisha yetu, watu waone. Biblia inasema tukaona utukufu wa Mungu kama wa mwana pekee wa Mungu amejaa neema na kweli. Nitakubeba taratibu, siku ya kufanya demonstration ndio utanielewa zaidi. Sasa miili yetu ndio namalizia hivi. Miili yetu imebeba dhamana kubwa ya kutembea na uwepo wa Mungu. Maskani hii inatakiwa ibebe ule utukufu wa Mungu. Ndio maana kwa nini tunatakiwa tuwe watakatifu na miili yetu tuilinde? Ni kwa sababu ni hekalu la Mungu, na Mungu anapotaka kufanya kazi zake duniani anapitishia kwenye miili yetu. Cheki mikono yako, sio ya kulamba watu makofi. Mcheki mwenzako, kama inalamba watu, inachapa chapa watu makofi, sio matumizi yake. Matumizi hii anasema mtaweka mikono juu ya nao mdomo, anasema tutatangaza fadhili za Bwana. Sasa wewe midomo imejaa mchanganyiko, matusi, mipasho, alafu nasema midomo yetu ni ya kuzitangaza fadhili za Bwana. Miguu yetu ni ya kupeleka habari Macho yetu yatazame matendo makuu ya Bwana. Sasa tunataka tuingie kwenye uwepo wa Mungu. Kuanzia sasa anza kujipanga. Tutakapoingia kwenye demonstration, waimbaji mtashindwa kuimba hapa. Hamnielewi sawa sawa. Mtashindwa kuimba. Utaita utukufu wa Mungu utashuka. Alafu utaathiri miili yetu. Mtaimba hapa, mtajikuta hamwezi mkaimba kwa Kiswahili kwa sababu tutahama, tutaunganisha network na malaika na mbingu. Uwepo wa Mungu unatuunganisha na helikopta mbinguni. Anasema maskani yetu ya sasa kama ikichakaa tuna nyingine, lakini tukiwa kwenye maskani hii tunataka kutembea na uwepo wa Bwana. Somo hili ni refu na naenda nalo taratibu sana, kwa sababu kutoka kwenye mwili kuingia uweponi mwa Bwana ni process. Anza. Wangapi wanataka hata kwa nyumbani watembee wakae kwenye uwepo wa Mungu? Bado. Hatua ya kwanza, uwe na ufahamu wa kutosha wa vile Mungu alivyo, ili adui asije akakuchanganya. Kwa sababu uwepo wa Mungu unaposhuka na shetani naye huwa anapitia. Unaweza ukadhani mtu amejaa roho, kumbe ni roho nyingine imeingia na imejificha. Uwepo wa Mungu unapokuja unaleta kutambua, kupambanua nini cha kimungu na kisicho cha kimungu. Ila kama huna maarifa ya kimungu utadhani vyote sawa. Tunahitaji kutembea na uwepo wa Mungu. Tunahitaji kuuona utukufu wa Bwana. Sasa tunaanzaje? Somo hilo ni refu sana, na Mungu anisaidie nilishushe viwango ili liendane na hali tulizonazo na ufahamu, alafu tuingie uweponi. Uweponi mwa Bwana ni mahali pa raha sana. Sijui kama ulishawahi kuingia. Raha ya uweponi mwa Bwana ni mahali pa kufurahia uungu na kumfurahia Mungu. Ni mahali pa kufurahia vile Mungu alivyo. Halafu sasa uweponi mwa Bwana sio kwamba ni unajua vile wanafunzi waliwe wana unaigiza kunena. Hatuigizi kunena. Uweponi mwa Bwana tunafanywa watu wengine. Ndani kunabadilika. Kuna vitu utaviona, yani macho yako ya rohoni yanafumbuliwa. Utaanza kuona vitu vya tofauti. Utauona utukufu wa Mungu. Utaona vitu vya kimungu. Ndio unaweza ukasema, mtu anakuambia, "Nyie mnaona vitu vingine duniani." Yeye anasema mimi naona mbingu. Stefano wakati anapigwa mawe aliuona utukufu wa Bwana, akasema naona mbingu zimefunguka. Wengine wanaona mawe, wanaona maumivu, yeye anaona mbingu zimefunguka. Uweponi mwa Bwana tunaziona mbingu zikiwa wazi. Tunaona mkono wa Bwana ukinyoshwa kutusaidia. Tunamuona Yesu vile alivyo. Tunaona matumaini mapya. Uweponi mwa Bwana tunatoka akilini, tunaondoka kwenye zile five sense organs, tunaingia kwenye sense ya kiroho.
Inayokamata chaneli za kiroho. Ndio utakuta tunaona badiliko la ndani. Tunaanza kuichukia dunia na kuiona dunia inatuzuia tusimuone Mungu. Utaanza kuona kabisa nataka kuvalishwa utukufu mwingine. Uweponi mwa Bwana tunaanza na maneno ya kawaida. Tunaanza na maombi ya kawaida. Tunaanza na hisia za kawaida. Unaenda, unatoka hatua ya kwanza. Unatoka hatua ya kwanza, tunatoka mwilini, tunaingia akilini, tunatoka akilini, tunaingia rohoni. Pale rohoni tunaanza kuona utukufu wa Mungu. Hauwezi ukauona utukufu wa Mungu kwenye akili, ila akili zinaanza, tunamalizia rohoni. Maskani ya sasa nitaanza kuifafanua vizuri wiki ijayo. Mungu awabariki. Maskani yetu ya sasa ina nini? Ikifanyaje? Ikiharibika. Tunayo idumuyo. Anaongea habari ya transformation. Maskani ya sasa miili yetu. Nitaifundisha sasa maskani ya sasa inayobeba utukufu wa Mungu tukiwa duniani, ambayo ni miili yetu. Wengi hatuingii rohoni, uweponi mwa Bwana kwa sababu ya changamoto za mwilini, challenges, shida za mwilini. Kila ukipita mbele za Mungu kuna kitu kingine kimesimama. Tukienda uweponi mwa Bwana tunatoka kwenye mwili na matatizo yake na changamoto zake, tunaona utoshelezo na utimilifu wa Mungu. Hapo ndipo tunapomtukuza Mungu na kumfurahia. Wiki ijayo nitafafanua maskani ili uione maskani, alafu uone vile inavyofanya kazi kubeba utukufu wa Bwana.